Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, msikilizaji na mtazamaji wa TV Maarifa, tukiwa katika Ramadhani ya 15 katika kipindi chetu cha kila siku cha Ramadhani yangu somo yangu. Leo tuko na Sheikh Mwakidudu Hassan Sauti kwa mada nyeti sana na mjadala ambao ni mwingi sana katika maisha yetu. Sheikh wangu, kuna hali ambayo huwa inapatikana katika kila Ramadhani. Kuna hawa watu ambao wamepewa ruksa na idhini ya kufungua mchana wa Ramadhani. Ni kina nani hawa na wanakuwa vipi katika mchana wa Ramadhani? Wanaruhusika kula na wakila watafanya nini baada ya kula? Kwa hili ndio nataka tuangazie wasikilizaji na watazamaji ili wabakie katika ufahamu katika masala kama haya.
Naam, alhamdulillah, amma baad. Nafikiri mada ni nyeti kama ustadhi alivyozungumza, na haya ni masala kusema kweli tuweza tukayafanya mepesi, lakini ni masala yanataka ubainifu.
No.
Tuweza tukafikiria watu wanajua na hawajui, na ni kitu ambacho kwamba kinakaririka kila mwaka, kila Ramadhani.
Kweli.
Kwa hivyo asli ya ibada kama tulivyosema ni kila mmoja anajisimamia mwenyewe. Hii Ramadhani ni kufunga mchana wa Ramadhani, asili yake ni kila mmoja afunge.
No.
Kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa kufunga. Kwa hivyo ni lazima kufunga. Sasa ikiwa ni lazima kufunga, mtu amefungua, ni lazima kuwe na udhuru, aingie katika hawa watu ambao kwamba ni msururu walioruhusiwa kula mchana wa Ramadhani.
No.
Ikiwa sio hivyo, ni kwamba wewe lazima ufunge. Ukila tukuulize wewe ni katika grupu gani, kategori gani katika hawa ambao kwamba waliruhusiwa kula mchana wa Ramadhani.
No.
Nafikiri ni wengi.
Ndiyo.
Ni wengi, nitataja baadhi kwa sababu ya pumzi, alafu na wewe si mchache utachangia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja aya za saumu
Naam.
akasema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra.
Iddatu min ayamin ukhra.
Kataja watu wawili hapa.
Naam.
Ramadhani ni lazima kwenu, funga ni lazima kwenu. Faman kana maridan, na yule atakayekuwa muwee, atakayekuwa na maradhi, atakayekuwa mgonjwa, au ala safarin, au yuko safarini, basi atafungua, atakula mchana Ramadhani, halafu fa'iddatu min ayamin ukhra, atalipa siku nyingine.
Naam. Mm.
Ile somo aliyofungua kama ni moja, ni mbili, ni tano, atangoja Ramadhani malizike, alafu aje azilipe wakati sio Ramadhani kukidhi pale.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hapa Mola wetu kataja wawili ambao wameruhusiwa. Maridhan, mgonjwa. Maradhi ya aina gani? Sasa hapa kuna maradhi yale ambayo ni maradhi ya kwamba ni maradhi unaweza umeumwa lakini utapoa. Na wanachuoni wamekadiria maradhi yenyewe, sio kila maradhi. Kwa hivyo kuna maradhi ambayo yanadhuru hiyo somo ukifunga, kuna maradhi ambayo ukifunga kiafya unadhurika, yote yakagawanywa, lakini alhasil ni maradhi. Kwa hivyo ikiwa ni maradhi ambayo unajua wazi haya ni maradhi yatapoa, basi wewe utakula alafu utakuja ukalipa. Lakini ikiwa ni maradhi aina ya pili ambayo ni maradhi hayapoi, tunasema almaradhu almuzmin alladhi la yurja bur'uhu, hatarajii kwamba utapoa, basi mtu huyu atakula na ruhusa ya kula, na kwa sababu baada ya Ramadhani hakupoa ataendelea na maradhi. Ndio hapa inaingia ile hadithi ya kwamba huyu atatolewa fidia.
Mm.
Na wale ambao kwamba hawawezi somo, fidyatun tu'am miskin, watalipiwa kutolewa fidia tu'am miskin. Kwa hivyo haya ni maradhi. Na kuna huyu mwenye safari. Mwenye safari, safari ni gani? Wanachuoni wakatofautiana, je, safari hii ni ipi ambayo kwamba anaruhusiwa kufunga? Nafikiri ikhtilafu hiyo ni ndefu. Wengine wakasema ni safari ambayo ni masafa ya kukusuru, ni safari ambayo ni ya mbali, wa hakadha. Lakini alhasil, sheria imetaja safari, na sisi tukisema safari ni ile desturi yetu. Tukisema safari, mfano wewe ukisema mimi nasafiri, huwa kuna nini mpaka useme nasafiri?
Mm.
Kwa hivyo ile inayojulikana kwamba ni safari kidesturi yetu, basi sheria imeruhusu kwamba utakula.
Naam.
Tusitie masala ya kizamani na kileo. Tunasema la, ulimwengu wa zamani, sheria iliposema safari ya zamani ni ya ngamia na punda, sio sawa sawa ya sasa. Zamani watu wakipata tabu kwenye safari, kiu na njaa, lakini sasa panda ndege dakika 40 kwa Nairobi.
Mm.
Sasa safari hii nitakula vipi mimi? La, sheria ilipotaja safari, illa sababu ni ile safari.
Kwa hivyo muda safari imepatikana, una ruhusa ya kula. Na sisi twasema ni ruhusa, sio lazima, sio azima. Sasa wewe utaangalia, mimi nina ruhusa, je, nifungue au nile? Sasa usilete mjadala wa safari hii ni nyepesi au safari hii ni ya ndege. Imetajwa safari. Na Mtume sallallahu alayhi anasema inna Allah yuhibbu an tuta rukhasuhu kama yuhibbu an tuta azaimuhu. Mwenyezi Mungu anapenda ruhusa zake zifuatiliwe kama vile azma zake zifuatiliwe. Kwa hivyo wakati mwingine yatakojifundisha useme mimi leo nasafiri nataka kula kwa sababu ni jambo ambalo kwamba limeruhusiwa, au leo nasafiri lakini nitafunga kwa sababu yote yote yamefanyika, ingawaje kuna lile bora zaidi ufanye nini, lakini hiyo tutawashia ikhtilafu za. Kwa hivyo safari ni ile safari ambayo unajua hii ni safari, hata kama ni kwenda na ndege dakika 40 nirudi, lakini mradi ni safari, wewe utakula ikiwa utaamua kufuata ruhusa. Kwa hivyo huyu naye atakula, alafu Ramadhani ikimalizika atakuja tena alipe. Alafu ndipo kuna masala ya huyu mzee ambaye kwamba ni mzee ta'inun fi sin, ana miaka mingi, amekuwa saumu ni mashaka kwake, ataingia katika grupu la mgonjwa ambaye kwamba maradhi yake hayapoi, pia atakula huyu, na ima atalipa yeye mwenyewe kibaba. Kama kibaba, nafikiri shekhe nitakuachia uelezee kibaba, atalipiwa kibaba, ima alipe mwenyewe kama ana uwezo, au watu wake watamlipia kibaba. Alafu kuna mwanamke mzee ambaye kwamba naye hajiwezi vile vile. Kwa hivyo hawa ni categories, lakini kuna wale ambao kwamba watajilipia wenyewe somo, wale watakaopoa, na hawa ambao kwamba hawakupoa watalipa fidia, ima wao wenyewe au walipiwe na watu wake. Nafikiri Sheikh Hassan, kama una mengine ya kuongezea kwa sababu maudhui marefu haya.
Na msikilizaji, nafikiri tumesikia shekhe wetu akisimulia kuhusu watu wenye nyudhuru, wakataja mtu ambaye ni mgonjwa na akabainisha ugonjwa si ugonjwa kila ugonjwa kama mafua, mtu akapata mafua tu madogo akasema yataka kufungua. Na pia akaeleza kuhusu safari, akasema msafiri pia anaruhusika kula, ruksa si lazima kama alivyosema baadhi ya wengine ya wanavyuoni, wakasema akisafiri basi huwa hafai kufunga, wakakata moja kwa moja. Lakini huu ni msimamo wa makosa, kwa sababu hii ni ruksa kama alivyoeleza shekhe wetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake zinaonyesha kwamba katika safari zake pia alikuwa akifunga, kama hadithi ambayo alisafiri na masahaba zake katika jua kali sana, mpaka masahaba wanasema katika namna lilivyokuwa kali lile jua, kulikuwa kila mmoja anatafuta mwamvuli au tambara, wengine wakiweka mpaka mikono yao kuzuia lile jua.
Allah sallallahu kivuli ajifunike, na bado amefunga.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga katika safari kama hiyo, wengine wamefungua. Kwa hiyo safari pia ni katika hizo sababu ambazo zinaruhusika mtu kuacha kufunga alafu alipe katika wakati mwingine. Mimi nitajalizia baadhi yake baadhi yao ambao wametajwa katika mafundisho ya kwamba pia wanaingia katika ruksa. Mmojawapo akiwa ni mwanamke mjamzito.
Naam, almarhatu alhamil.
Naam, alhamil ametajwa kwamba yeye ana udhur, na pia almurdhi, mtu mwenye kunyonyesha. Pamoja na kwamba kuna maneno mengi sana katika sehemu kama hii, shekhe wangu, ya kwamba je, mtu kama atakuwa anaacha kufunga kwa sababu ya ujauzito akiachilia nafsi yake, na pia mwanamke mwenye kunyonyesha, hawa pia wamezungumziwa na sheria ya kwamba hawa wanaingia moja kwa moja katika aya.
Naam.
Aya imewabeba walipotajwa mgonjwa na msafiri, pia nao wakaingizwa pale ndani.
Naam.
Kwa hiyo mjamzito ataruhusika kula alafu atalipiza, na pia vile vile mwenye kunyonyesha ataacha funga akitaka, alafu atalipiza baada ya Ramadhani.
Naam. Ndio. Baada ya Ramadhani.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao wametajwa katika sheria kwamba wana udhuru. Na wengine nimalizie ni alhaidh wa nufasa, mwanamke mwenye hedhi.
Naam.
Nafikiri ni maarufu, mtu akiingia katika hedhi huwa hafungi na kufunga kwake itakuwa ni haramu, na baada ya hedhi kikatika atakuja alipe zile funga ambazo ameacha.
Naam. Afunge.
Mwanamke ambaye amezaa pia vile vile yuko katika nifasi pia vile vile.
Naam.
Kwa hiyo huyu atalipa funga, lakini hatolipa swala kama ilivyokuja maarufu katika hadithi ya Mama Aisha akiulizwa na yule mwanamke, mbona sisi tukimaliza hedhi zetu tunalipa funga lakini hatulipi swala?
Naam. Kusoma.
Mama Aisha akasema tulikuwa tukiingia katika hedhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaamrishwa kulipiza funga, wala tuamrishwi
Ni sheria hii.
kisheria kulipiza swala. Lakini kuna swali moja shekhi wangu ambao nataka nikurudie, nikuulize, ili swali hili huwa linazunguka sana hasa kwa vijana, kwa sababu shababu tunawajua wana maswali mengi.
Naam. Naam.
Ikiwa hawa wameruhusika kula mchana wa Ramadhani, msafiri mfano amesafiri yeye, Akija kutoka safari yake, akifika nyumbani kwake, mkewe alikuwa yuko katika hedhi, lakini imekatika saa 3 asubuhi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo amekunywa chai huyu, lakini saa 3 imekatika, na kama ilivyo maarufu, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen, anayekula asubuhi basi pia anaruhusika kula jioni, maana asijizuilie akajizuilia, kwa sababu ruhusa ashapewa.
Ndio. Kwa sababu ni ruhusa.
Je, huyu mtu kama huyu anaweza kufanya tendo la ndoa na mkewe, kwa sababu wote wawili wako katika ruhusa?
Kwa hivyo yani swali ni kwamba anayesafiri yeye ameruhusiwa kula, lakini sasa amemhitaji mkewe katika safari.
Naam. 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 Naam.
Je, wanaweza kumakinika akafanya tendo la ndoa na ni Ramadhani?
Naam.
Maswali haya yanafanana. Kuna swali lingine pia huulizwa. Je, ninaweza kufungua mwadhini na mke wangu? Yaani yule mwadhini Allahu Akbar, Allahu Akbar, mimi nimuite mke wangu aniulize wataka tende, mwambie sitaki tende, mimi nataka nifuturu na wewe.
Fanya naye.
Je, yafaa? Unajua haya ni maswali kusema kweli ni maswali ya kibarobaro, lakini kwa sababu ni swali wanataka mwelekeo, tusiwacheke tukasema kwamba wanafanya istihzai.
Naam. Naam.
Ni kwamba sasa ikiwa una uwezo, ikiwa una nguvu za kwamba unataka kufungua naye, hakikatazi, kwa sababu ni wakati wa kufungua, haijakatazwa, ni halali yako, kwa hivyo unaweza kufanya.
Naam. Nani halali yako?
Yani hivyo hivyo ni swali kama hili la kwamba mimi nimeruhusiwa kula, ni msafiri, lakini ni Ramadhani na mke wangu namhitaji.
Naam. Naam.
Wanachuoni wanasema la basi, hakuna ubaya wowote, kwa sababu ikiwa umeruhusiwa kula, basi mengine pia unaruhusiwa, kwa sababu ni ruhusa yako peke yako hiyo.
Naam. Naam.
Ibn Uthaymeen Muhammad bin Saleh anasema hiyo la basa bihi, anaweza akalifanya, anaweza akastarehe nayo. Kwa hivyo hilo barobaro walifahamu, wasijitie dhiki ya kwamba mimi nitakuwa la, anaweza kufanya hilo.
Naam. Ni kweli. Na msikilizaji, mtazamaji wa TV Al-Maarifa, nafikiri tumestafidi sana na shekhe wetu kuhusu masala haya ya hawa ashabul adhar, watu ambao wameruhusika kula mchana wa Ramadhani, na kama tulivyowataja nyuma, lakini nitawataja kiujumla ili usije ukapotewa na mambo kama haya. Shekhe wetu ametajia kwamba kwa mwanzo ni mtu mgonjwa ambaye anapata thakilika katika funga yake na yale maradhi, au maradhi yake yatazidi kwa kule kufunga. Huyu ni mtu wa mwanzo. Wa pili akatuambia msafiri, mtu ambaye amesafiri pia ameruhusika. Na watatu akatuambia mtu mzima, asheikhu alkabir wa sheikha alkabira, ima ni mwanamume au ni mwanamke. Na mwingine tulivyotaja ni mtu alhamil, mtu ambaye ni mjamzito, au almurdhi, au mwenye kunyonyesha. Ikiwa wanaona watapata dhiki na kufunga juu ya ujauzito ule, au mtoto atadhurika, basi wanaruhusika pia vile vile kula. Na hawa ni watu ambao wameruhusika, na kuna wengi wengi ambao wametajwa katika na alhaidh wanfasa, na mtu mwenye hedhi, na pia vile vile ambaye ana damu ya uzazi, maana amezaa alafu ile damu yake pia ataruhusika kipindi kile katika kula.
Alhaidhu nufasa. Pia kuna masala ya kuna watu wanafanya kazi ngumu za kupasua pasua mawe, kubeba beba.
Naam.
Anasema mimi hakuna kazi nyingine nafanya ni hiyo. Au nimefika wakati nikaona kuna nyumba ya ungua moto, nikaisaidia mpaka mwisho, nikazidiwa na njaa na bado akataka kufungua.
Naam. Naam. Naam.
Ni swali barobaro pia uliuliza sana hilo, kuwa anakufa kwenye maji na akataka kumuokoa, na bila shaka kwenye maji nitakunywa maji.
Au mtu anakufa kwenye maji, wewe wataka kumsha. Naam. Naam.
Kwa hivyo hawa masala yao nafikiri wanaingia kwenye upande wa ruhusa.
Na sahihi sahihi.
Upande wa ruhusa anaweza akafungua, alafu atakula yeye, atalipiza Ramadhani ikimalizika, basi ni siku moja, ni siku mbili.
Kufikia hapa, mtazamaji wa radio na TV Al-Maarifa, nafikiri tusimame hapo, tusubiri kipindi chingine cha kesho, tuje tuyasimulie na kuyaelezea masala mengine tofauti na haya. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum.
Salamu.